Mwanamke mmoja ajifungua watoto 7, madaktari wapigwa na butwaa. Hakika unaweza kusema ni miujiza. Ndivyo ambavyo unaweza kuelezea tukio la mwanamke mmoja ambaye alijifungua watoto 7 kwa mpigo mjini Abbottabad huko nchini Pakistan. Tukio hilo limetokea juzi tarehe 17 Oktoba mwaka 2021 katika mji wa Abbottabad nchini Pakistan baada ya mwanamke huyo aliyedhaniwa kuwa na ujauzito wa watoto 5 kujifungua watoto 7. Akizungumza na waandishi wa habari, mume wa mwanamke huyo Yar Muhammad amesema Mungu amewajalia watoto 4 wa kiume na watoto 3 wa kike. Amesema mkewe aliyejifungua katika hospitali ya kimataifa ya Jinnah, hali yake na watoto imeimarika na wanaendelea vizuri. Muhammad amesema ya kuwa uchunguzi wa awali ulipobaini mke wake amebeba watoto kadhaa tumboni, walishauriwa waende hospitali kubwa kwa uangalizi wa karibu. Ameongeza madaktari waliomhudumia walishangazwa sana na hali ya mkewe. Aidha, mmoja wa madaktari bingwa waliongoza jopo la kumfanyia operesheni mwanamke huyo, Dr. Hina Fayaz, ambaye ni daktari bingwa wa wanawake katika hospitali hiyo ya Jinnah, amesema mwanamke huyo alifika hospitalini hapo kwa mara ya kwanza Jumamosi tarehe 16 Oktoba mwaka huu. Baada ya uchunguzi wa ultrasound na ripoti zingine, tuligundua ya kuwa ana watoto 5 ndani ya tumbo lake na ujauzito wake ulikuwa wa zaidi ya miezi 8. Tulishtuka sana kuona ripoti ya matibabu ya mwanamke huyu. Alikuwa na shinikizo la damu iliyotajwa kuwa na kiwango hatari. Tumbo lake lilikuwa limevimba katika uzao wake wa kwanza pamoja na wa pili. Alikuwa amejifungua watoto 2 kwa njia ya upasuaji, hivyo alikuwa na maumivu makali kwenye kovu la upasuaji wa kwanza, amesema daktari huyo. Amesema ni maajabu kuona mama huyu na watoto wake wote wametoka salama. Aidha, kwa kuwa imelazimu mama huyo kufanyiwa upasuaji na kutolewa watoto hao waliokuwa na umri wa miezi 8 kwa maana ya njiti, imebidi wawekwe kwenye chumba maalum cha uangalizi kwa siku kadhaa kabla ya kuruhusiwa kutoka hospitalini hapo. Hata hivyo, akizungumzia sababu za mwanamke kubeba ujauzito wa mapacha wengi kiasi hiko, Dr. Fayazi amesema ya kuwa sababu kubwa ni matumizi ya dawa za kuchagiza upatikanaji wa ujauzito kupita kiasi. Na ndiyo maana huwa tunashauri ya kuwa matumizi ya dawa hizi yatolewe na daktari mwenye ujuzi wa kutosha ili kuweza kuokoa maisha ya mama anayehitaji mtoto, amesema daktari. Hii ni MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Bugwe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.